Kisha anasema huwa alladhi, katika miza zake, katika mambo yenye kumpambanua na wenzie, wa huwa alladhi ansha as-siqayata war-rifadata, na yeye ndo ambaye, wa huwa alladhi, na yeye ndo ambaye ansha as-siqayata, alianzisha unyweshaji wa vinywaji. Ansha as-siqayata, alianzisha unyweshaji wa vinywaji, warifadata, na ulishaji wa chakula. Makuraish katika tabia nzuri walizokuwa nazo toka huko mwanzo katika ile hija ya kishirikina, kabla ya haji ya Kiislamu, walikuwa wanakuja wageni kuizuru nyumba ya Kaaba. Kaaba ni muazzam, ni muazzama mubajjala inda al-arab qadiman. Sasa ilikuwa wageni wanapokuja kuizuru Kaaba na kufanya ibada pale za kishirikina, Makuraish walisifika kwa sifa ya ukarimu, kuwatengenezea vinywaji wale wageni, hasa hasa wale mafakiri ambao wamekuja hapo Maka lakini hawana kitu, wanawatengenezea vinywaji, ile nabidh, togwa, tengenezea togwa, ni lile lijuisi kabla lijawa pombe. Pombe si mchakato. Sasa kuna wakati unaiwahi kabla haijawa yenye kulevya. Walikuwa wakiwatengenezea hizo nabidhi ya tende, ya zabibu. Hata uchagani huku unaweza ukaziwahi zile ndizi kabla zijawa pombe, juisi yake tamu kweli kweli, juisi ile inakuwa safi. Wachaga wanajua hiyo. Togwa la ndizi. Nyinyi ambao hamjapata mabibi wa Kichaga hamjui Wachaga maneno, mko Moshi tu hapo. Wakanu kabla dhalika, nimeenda mbali. Wa huwa alladhi ansha as-siqayata, na yeye ndo ambaye alianzisha unyweshaji wa vinywaji, warifadata, na ulishaji wa nini, wa vyakula. Nani alianzisha tabia hii nzuri? Qusay, babu wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arifada ni ikramu alfuqara min alhujjaj, ni kuwakirimu wale mafakiri katika mahujaji. Hiyo hija yao hiyo ya kishirikina ameeleza hapo. Asema wasiqayatu, Safiur Rahman rahimahullah anasema wasiqayatu, na asiqaya maana yake maun adhbun min nabidhi tamri, ni maji matamu, juisi hiyo itokanayo na togwa la tende, au asali, au togwa la asali, au zabibi, au togwa la zabibu wa nahwihi, juisi hiyo na mfano wake. Tena anasema kana yu'idduhu fi hiyadhin min al-adimi yashrabuhu al-hujjaju. Kana yu'idduhu, alikuwa anaandaa kinywaji hicho, juisi hiyo. Kana yu'idduhu, alikuwa anaiandaa hiyo juisi, hicho kinywaji, fi hiyadhin, katika mabirika, katika mabilauri. Fi hiyadhin, katika mabilauri, min al-adimi, yatokanayo na ngozi, vyombo vile majagi yaliyotengenezwa na nini, kwa ngozi. Yashrabuhu alhujjaju, wanakunywa kinywaji hicho mahujaji. Hiyo ndio maana ya asiqaya. Anasema warifadatu, na neno arifadatu ta'amun kana yasna'uhu lahum fil mawsim, hicho ni chakula. Ta'amun ni chakula ambacho kana yasna'u lahum, alikuwa anakitengeneza chakula hicho. Kana yasna'u lahum, alikuwa anakitengeneza kwa ajili yao, fil mausimi, wakati wa msimu, wakati wa msimu wa kuja mahujaji pale, kwa kitengeneza chakula. Karam ni ukarimu mkubwa sana, na hili jambo wamelirithi Waarabu wengi sana mpaka leo, hata kama sio Makuraishi. Karam, tabia hii kumbe ni asili ya babu zao. Wengi wetu sisi huku Waajemi tumerithi ubakhili na uchoyo, alafu na uroho. Tuna mtihani sisi. Wachache ambao Allah amewajalia wakarithi tabia hizi kwa wazee wao. Sasa kama babu yako alikuwa akifukuza watu kwake, au akisikia wageni anafunga mlango, unakumbuka historia ya babu yako, Anafunga mlango.
Hawa kuta watoto wa jirani pale, nyinyi mnafuata nini hapa? Vitoto viko pande, saa ya kula tayari ndio chakula kinapakuliwa pale. Mmefuata nini hapa? Ah, babu tumekuja kucheza. Ah, kwenda. Watoto wanaona wali marage ule unapakuliwa pale, babu atufukuza huyu jamani. Sasa unadhani wewe mwenye babu huyo utarisi tabia gani? Utoaji? Utarisi uchoyo tu. Kwa hiyo wakati mwingine hizi damu zinatuathiri. Haya. Anasema waqad bana, katika mumayizati zake huyu Qusay. Waqad bana Qusayun baitan bishimali al-Kaaba, na kwa hakika alijenga Qusay baitan, nyumba, bishamali ndio sawa sawa, bishamali al-Kaabati, kaskazini mwa Kaaba, upande wa kaskazini mwa Kaaba ilijengwa nyumba. Ile nyumba ilidumu mpaka wakati wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo. Waqad bana Qusayun, na kwa hakika alijenga huyu Qusay baitan, nyumba, bishamali al-Kaaba, kaskazini mwa Kaaba. Shamal kaskazini, janub kusini, alafu kuna al-mashriq al-maghrib. Wa urifa bidari nadwati, na ikafahamika kwa hili jina. Wa urifa bidari nadwa, na ikafahamika kwa nyumba ya mkutano, nyumba ya vikao, Darun Nadwa. Mimi nimetafsiri tu, lakini inaitwa hivyo hivyo. Inaitwaje? Daru an-Nadwa, hivyo hivyo. Wa urifa, ilitambulika hiyo nyumba, bidari nadwati, kama Darun Nadwa. Wa hiya daru shura Quraishin, nayo hiyo Darun Nadwa, wa hiya nayo, yani Darun Nadwa, daru shura Quraishin, ni nyumba ya shura ya Makuraishi, wakiwa na vikao vyao wenyewe, wana mazungumzo yao hapo na mikakati, wazee wanakutana kwenye nyumba hiyo. Ilikuwa ni nyumba ya mitingi ya kikao cha Makuraishi. Wa markazu taharrukatihim alijtimaiya, na ndiyo kituo cha harakati zao za kijamii. Pana mambo mbalimbali yenye kuhusu jamii kama milipuko ya maradhi au hitajio la vita au limeingia baa la njaa na mengineyo katika mambo ya kijamii yakitokea, basi wazee wanakwenda kukaa hapo kwenye kuyajadili mambo. Wa markazu taharrukatihim alijtimaiya, na ndio ilikuwa nyumba, ilikuwa ni kituo cha harakati zao za kijamii. Fakana la yuqadu nikahun, na ikawa haifungwi ndoa yoyote. Fakana la yuqadu nikahun, na ikawa haifungwi ndoa yoyote. Wala yatimu amrun illa fi hadhihi dar, na wala halitimii jambo lolote ila katika hii nyumba. Ndiyo nyumba ya mipango. Ha? Si hilo tu, katika mambo aliyokuwa nayo huyu babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nani huyo? Qusay. Wa kana biyadihi liwa'u, na ilikuwa katika mkono wake bendera, kielelezo cha kabila lao. Bendera ni kielelezo cha watu. Kama sisi tuna bendera hapa, kielelezo cha utaifa, bendera ya Tanzania ile, kielelezo kile, Mnasemaje? Kuizingatia ile bendera kama ni utaifa wetu, kuna kosa hapo? Hamna kosa kwa masalafi bwana, labda kwa mahawari hamna kosa. Inatutambulisha Tanzania. Wengine wanazichoma zile taghut. La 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 la. Wa kana biyadihi liwa'u, na ilikuwa katika mkono wake huyo Qusay bendera, walqiyadatu, na uongozi wa jeshi. Yeye ndo alikuwa jenerali wa jeshi. Fala tuqadu rayatu harbin illa biyadihi, haitosimikwa, tuqadu kusimika, fala tuqadu rayatu harbin illa biyadihi, haitosimikwa bendera ya vita isipokuwa kupitia mkono wake. Yeye ndio mwenye kukita bendera ya vita. Sasa vitani Hakuna simile tena. Sasa tunakwenda kupigana na adui. Yeye ndo anayetoa ruhusa hiyo. Fala tuqadu rayatu harbin illa biyadihi, haisimikwi bendera ya vita isipokuwa kupitia mkono wake. Wa kana kariman wafir alaqli, na alikuwa mkarimu. Nani huyo tunamzungumzia? Qusay. Na alikuwa mkarimu, wafir alaqli, aliyekomaa akili, akili imejaa busara, mkomavu, wala hakuwa mapepe. Kiongozi bimaana alkalima. Kuna wengine uongozi unawapitia kama ajali tu, kiongozi alafu mapepe mpaka mnamtuliza kwenye kikao saa nyingine. Kiongozi atakupigana. Ngoja nimuonyeshe. Mwenyekiti, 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 ngoja bwana, mswalie mtume, mswalie mtume. Kiongozi mapepe huyo. Huyu hakuwa hivi. Wakana kariman, na alikuwa mkarimu, si ndio? Wafira alaqli, mkomavu wa akili, akili imejaa. Sahiba kalimatin nafidhatin fi qaumihi, ni mtu mwenye neno, aidhu kalimatin, ni mtu mwenye neno la kuhukumu kwa watu wake, akitoa kauli yake imepita. Sahiba kalimatin nafidhatin, ni mwenye neno lenye kuhukumu, lenye kupita, fi qaumihi, kwa jamaa zake. Usratuhu, familia yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falyuadhin almuadhin. Tuendelee kidogo hapa. Baada ya kuelezea rahimahullahu ta'ala al-allamatu Safi ar-Rahman al-Mubarakfuri kuelezea nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an-nasabu sharifu, kadhalika baada ya kuelezea kabilatuhu, kabila lake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa anaingia rahimahullahu ta'ala kwenye jambo jingine. Anasema usratuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, familia yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ataielezea familia yake kwa ujumla. Yaqulu rahimahullah, amma usratuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama familia yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fatu'rafu bil usrati al-hashimiyyati, inafahamika kama familia ya Kihashimia, nisbatan ila jaddihi thani Hashim, nisbatan, na hii ni nasaba au hili ni nasibisho, nisbatan, na hili ni nasibisho, ila jaddihi thani, kwa babu yake wa pili Hashimin, ambaye ni nani? Hashim. Babu yake ya kwanza ni nani? Bwana Ngima? Al-Muttalib. Sawa sawa. Babu yake wa kwanza ni nani? Al-Muttalib. Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Sababu ukimsema Al-Muttalib ni mtu mwingine ambaye Abdul Muttalib jina lake ni nani? Huna chochote cha kuandika bwana Ngima, umekaa tu. Shaiba. Haya, twende zetu. Kwa hiyo nisbatan ila jaddihi thani Hashim, na hilo ni nasibisho kwa babu yake wa pili Hashim. Anasema waqad waritha Hashimun min manasib Qusay, waqad waritha Hashim, na kwa hakika alirithi Hashim min manasib Qusay, katika vyeo vya Qusay alirithi zile kazi zake zote, kazi ambazo alikuwa anazifanya Qusay kama tulivyoona, alidhirisi nani? Hashim. Miongoni mwa hizo kazi ni hii. Waqad waritha Hashimun min manasib Qusay, miongoni hapo, na kwa hakika alirithi Hashim miongoni mwa vyeo vya Qusay au miongoni mwa majukumu ya Qusay. Hiyo ndio sawa sawa. Mimi hapo ni tabuidhia. Na alirithi Hashim miongoni mwa majukumu na nafasi za Qusay. Alirithi vitu hivi viwili vinatajwa hapo, as-siqayata warifadata.
Kunywesha vinywaji na kulisha vyakula. Alirithi Hashim katika vyeo vya Qusay vyeo hivi viwili katika majukumu yake. Asema thumma warathahuma akhuhu al-Muttalib, kisha akayarithi mawili hayo, ay as-siqaya warifada, huko kunywesha na kulisha watu. Kisha akayarithi mawili hayo tena akhuhu al-Muttalib, kaka yake Hashim ambaye nani? Al-Muttalib, si ndio? Na ndio maana Al-Muttalib alikuwa ndio ni ammi yake babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ni kaka yake na Hashim. Mzee, sijui unaelewa hapo. Kwa hiyo unaona majukumu haya ya kihuduma na ukarimu watu wakirithishana. Thumma warathahuma akhuhu, kisha akayarithi mawili hayo ndugu yake Al-Muttalib ambaye ni Al-Muttalib. Thumma auladu Hashim, kisha wakaendelea kurithi, kisha ni watoto wa Hashim. Baada ya kaka zake wakaja watoto wake kurithi kazi ile. Thumma auladu Hashim, kisha ni auladi, kisha ni watoto wa Hashim. Ila an jaa alislamu wa hum ala dhalik, mpaka ulipokuja Uislamu na hali ya kuwa wao wapo juu ya hilo. Ila an jaa alislamu, na mpaka ulipokuja Uislamu wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa hum ala dhalika, na wao wakiwa juu ya hilo. Wa kana Hashimun a'zama ahli zamanihi, na alikuwa huyo Hashim babu wa pili wa mtume huyo, Na alikuwa huyo Hashimu, wa kana Hashimun, na alikuwa Hashimu a'zama ahli zamanihi, ndiyo mkubwa zaidi katika watu wa zama zake, mheshimiwa huyo zaidi katika watu wa zama zake. Wa kana yahshimu alkhubza, na alikuwa anafinyanga mkate, wakitengeneza mseto inaitwa tharid, mkate wa nyama. Wa kana yahshimu alkhubza, na alikuwa akiufinyanga mkate, ndio kazi yake ilikuwa hiyo. Ai yufattituhu fil lahmi, anautawanya tawanya katika nyama. Khubzi inapikwa pale, hii chakula maarufu sana kwa Waarabu, tharid. Mkate wao, mikate yao ni kama chapati, mikate mikavu ile, Alafu anakatakata vipande, tengenezwa nyama nzuri, kama nyama ya ngamia au ya mbuzi. Alafu ule mkate unakatokata vipande vidogo vidogo kule ndani, kisha unakorogwa pamoja, kama mseto hivi pale, watu wanakula chakula cha maana kabisa. Wakana yashimu alkhubza, na alikuwa anaufinyanga mkate, ay yufattituhu fil lahmi, maana anaukorogea, anautawanya tawanya katika nyama. Fayaj'aluhu tharidan, na anaufanya huo mkate ni kama mseto uliochanganyika na nyama. Fayaj'aluhu tharidan, na anaufanya ni mseto chakula. Na hichi chakula Waarabu walikuwa wakitengeneza kinakaa muda mrefu, watu wanaweza kula siku 3 4, tharid, nyama kavu na mkate. Fayaj'aluhu tharidan, na anakifanya ni kama tharid, chakula kile cha mseto kilichokaza kile. Thumma yatrukuhu, kisha anakiacha chakula hicho, liyakula nnasu, kwa ajili wale watu. Thumma yatrukuhu, maana yake anakiandaa kwa ajili ya kula watu. Thumma yatrukuhu, kisha anakiacha chakula hicho majanan, bure kabisa, Liyakula nnasu, kwa ajili wale watu. Faluqiba bihashimin, akapewa lakabu ya Hashim kwa ile kazi yake ya kutengeneza hichi chakula cha tharidi. Wasmuhu, na jina lake Hashim Amru, jina lake ni Amru, ana jina lake lakini alinasibishwa kwa amali yake. Sheikh anasema wa huwa alladhi sanna ar-rihlatayn, na yeye ndo ambaye aliasisi safari mbili, safari za Makuraish, liilafi Quraish, ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, kwenda na kurudi kwa Makuraish, Wengine wanasema kuzingazinga kwa Makuraish, dhahaban wa iyaban, si ndio? Wa huwa alladhi, na yeye ndio ambaye sanna rihlataini, aliasisi. Sanna bimaana anshaa, Asasa, na yeye ndo ambaye alianzisha safari mbili, rihlata shitai, safari ya masika, ila Yaman, wakenda Yaman, safari za kibiashara hizo kwa sababu wakati wa masika njia kwenda Yaman pamoja na masika inapitika kama maelezo yanavyotolewa na mufassirini. Wa rihlata saif, na safari ya kiangazi, ila Sham, wakienda Sham. Wanasema walikuwa wakiangalia usalama wa njia na usalama wa ujambazi. Wa huwa alladhi sanna ar-rihlatayn, na yeye ndo ambaye ameasisi safari mbili, rihlata shitai ila Yaman, safari ya masika kwenda Yaman, wa rihlata saifi ila Shami, na safari ya kiangazi ya kwenda Sham. Safari mbili muhimu sana hizo, mashuhuri sana kwa Makuraishi. Wa kana yu'rafu bisayyid al-Batha, na alikuwa anajulikana kama bwana wa jangwa. Al-Batha ya Sahara. Wa kana yu'rafu, na alikuwa anajulikana bisayyid al-Batha, kama bwana wa jangwa, kwa lugha ya kileo mwamba wa jangwani, ndio maana yake, yani mtemi wa maeneo hayo. Sasa hapa akaleta rahimahullahu ta'ala ile hadithi ya Shaiba ile. Shaiba nani huyu? Huyu ni babu yake nani? Babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumesema Shaiba kazaliwa wapi? Madina, inda Bani Najjar, kwa mama yake Salma huko. Na ndio maana hata wakati wa Mtume alayhi salam kulizingatiwa kule ni ujombani kwake. Wajomba zake Mtume kivipi? Wajomba zake babu yake Banu Najjar. Sasa hapa analeta historia ya vipi alipatikana Shaiba, kwa sababu babu yake wa pili Mtume sallam alikuwa ni rahal, akisafiri kibiashara kama tulivyoona hapa. Anasema wa min hadithihi, na miongoni mwa masimulizi yake huyu Hashim huyu, miongoni mwa hikaya zake Hashim, annahu marra bi Yathriba, hakika yeye alipita katika mji wa Madina. Yathrib ni wapi? Madina. Annahu marra bi Yathriba, kwamba hakika yeye alipita huko Madina. Wa huwa fi tariqi tijaratihi ila Sham, na hali ya kuwa yeye yupo katika njia ya biashara zake akielekea Sham. Basi akapitia hapo Madina. Fatazawaja Salma bint Amr min Bani Adi ibn Najjar, basi akamuoa Salma binti wa Amr. Amri huyu ni katika Bani Adi ibn Najjar, maarufu kama Banu Najjar. Fatazawaja Salma bint Amri min Bani Adi ibn Najjar ibn Najjar, akamuoa Salma binti Amr, Amr atokanaye na Bani Adi ibn Najjar. Hashim akamuoa Salma, sawa sawa. Wa aqama indaha fatratan, na akaishi hapo kwa Salma kipindi fulani, muda fulani, alikaa kitambo fulani. Wa aqama indaha, na akaishi hapo kwa huyo Salma mkewe, fatratan, muda fulani. Thumma madha ila Shami wa hiya hamilun, kisha akaelekea Shamu huyo Hashim. Hashim ndo alielekea Shamu, si mfanya biashara. Thumma madha ila Shami, kisha akaelekea Shamu huyo Hashim. Wa hiya hamilun, na hali ya kuwa Salma ni mjamzito. Wa hiya hamilun, na hali ya kuwa mkewe ni mjamzito. Famata bi Gaza, akafa Hashim huko Gaza, min ardhi Filistin, katika ardhi ya Palestina. Mauti akamkuta huko Shamu, Gaza. Babu wa pili wa mtume huyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi mkewe huko alikuwa mjamzito. Wa waladat Salma ibnan bil Madina sammathu Shaiba, na akajifungua Salma mtoto wa kiume katika mji wa Madina. Wa waladat Salma ibnan, Na akajifungua Salma mtoto wa kiume bil Madina, katika mji wa Madina. Sammathu, Salma akamuita mtoto huyo Shaiba, akamuita Shaiba, li shaibin fi ra'sihi, kwa ajili ya mvi iliyokuwa imemea katika kichwa chake. Alikuwa na kimvi. Li shaibin fi ra'sihi, kwa ajili ya mvi iliyokuwa katika kichwa chake. Naam, kwa sababu wakati mwingine mvi sio za uzee, si ndio? Kuna mvi za ukoo, ndio hizi sasa. Kuzaliwa nayo mtoto mdogo ana mvi, si ndio? Sio watu wote ni wazee. Haya, kwa hiyo akamuita Shaiba, li shaibin fi ra'sihi. Wa nashaa hadha at-tiflu baina akhwalihi fil Madina, na akakuwa huyu mtoto, kwa maana akakulia mtoto huyu baina akhwalihi, baina ya wajomba zake. Alkhalu, akhul um, kaka wa mama. Waswahili tunawahitaji hawa wajomba. Wanashaa hadha tiflu, na akakulia huyu mtoto baina akhwalihi, baina ya wajomba zake, fil Madina, katika mji wa Madina. Mtoto gani huyo? Shaiba. Ambaye ni nani Shaiba? Mtoto wa Hashim. Kwa Mtume Shaiba ni nani? Ndio babu yake Mtume, ndio Abdul Muttalib huyo. Mzee una kitabu Kumbe unacho bwana. Ukafanya murajaa mzee tuje hapa. Kwa hiyo akakulia huyu mtoto baina ya wajomba zake hapo Madina. Sasa watu wa Maka hawakujua kwamba wana mtoto wapi? Madina. Kakao msafiri, kaoa kazao. Kama wale watu wa malori wale, wana mambo wale. Kama baba yako alikuwa dereva, basi tarajia ndugu zako wengine watadhihiri wakati wa msiba. Wewe mimi ndio nani Watunduma. Wewe Wakitonga, ndio hivyo. Au labda kama kuna mtu atakwenda huko ampitishe, bwana una mtoto huko. Haya, asema walam ya'lam bihi a'mamuhu bimakka, walam ya'lam bihi, na hawakumjua huyo mtoto huyu Shaiba huyu hakufahamika, hawakujua habari zake. Walam ya'lam bihi, na hawakumjua mtoto huyo a'mamuhu, ammi zake, akhul ab, ndugu wa baba ni ammi, baba mkubwa baba mdogo, hao ni a'mam. Walam ya'lam bihi, na hawakumjua huyo mtoto a'mamuhu, ammi zake, bimakka, huko Makka. Mtoto kazaliwa, mtoto anakuwa, ammi zake hawajui, baba kashakufa Gaza huko. Hatta balagha nahwa 70 nahwa 7 sinin, afwan, hatta balagha nahwa 7 sinin au 8 sinin, mpaka akafikia huyo mtoto nahwa 7 sinin, mfano kwa kiasi cha miaka 7 au miaka 8, au 8 sinin, au miaka 8. Mtoto akakua mpaka akafika miaka 7 au miaka 8, ndio watu wakapata habari. Anasema thumma alima bihi ammuhu al-Muttalib, kisha akajua habari za mtoto huyu ammi yake al-Muttalib, ammi yake Shaiba. Huyo al-Muttalib ni ndugu yake na Hashim, ammi huyo. Ndio akajua habari zake, kumbe ndugu yangu ana mtoto Madina. Sasa ami huyu akajua, ndugu wa baba huyu. Fadhahaba bihi ila Makka, kwa maana hapa amekatisha tu, akaenda naye huyo mtoto Makka. Ni kwamba alitoka al-Muttalib Makka, akaenda akamchukua akamleta wapi? Akaenda Madina akamleta Makka. Fadhahaba bihi ila Makka, akaenda naye Makka akitokea Madina. Fadhahaba bihi ila Makka, akaenda na mtoto huyo Makka akitokea naye Madina. Sasa anaonekana Al-Muttalib yuko na mtoto Makka. Mtoto nani yule? Mwana katoto miaka 7 au 8, sawa? Kumbe ndo babu yake mtume huyo, ndio Shaiba huyo.
Falamma raahu nnasu, na pindi walipomuona yeye watu walipomuona yule mtoto, falamma raahu nnasu, na pindi walipomuona yeye watu, dhannuhu abdahu, wakamdhania ni mtumwa wake. Maana mambo ya utumwa alikuwa mashuhuri kipindi kile, watumwa wananunuliwa tu, ukienda ukirudi umenunua watumwa wako. Sasa hawajui kama wana mtoto yule, watu wa Maka hawajui. Dhannuhu abdahu, wakamdhania ni mtumwa wake. Faqalu, wakasema Abdul Muttalib, huyu ni mtumwa wa Abdul Muttalib. Fashtahara bidhalik, babu yake mtume akawa ni mashuhuri kwa jina hilo, akiitwa Abdul Muttalib, lakini yeye ni Shaiba ibn Hashim. Basi muda wetu umeisha, na sira ilivyo ni tamu. Sira mnaweza mkana mpaka saa 4. Historia ina ladha, na hasa historia ya hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tutaishia hapo kwa leo. Mtiririko huu unaendelea, kuna mengi hapo yatatajwa hapo, na hii ndiyo miza, ndiyo kipambanuzi cha risala hii Rawdatul Anwar. Kuna matukio ameyataja Safiur Rahman, huyapati ila kwenye vitabu vikubwa vya sira, yeye kayachuja rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.